Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, hakika inasikitisha. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atukingi na vijicho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wengi watakaokufa katika umma wangu baada ya qadha ya Mwenyezi Mungu na kadari yake ni kutokana na jicho. Jicho ni baya na jicho lina sumu sana. Ndugu zangu, nimepokea kisa kutoka kwa shekhe mkubwa, Shekhe Omari, mufti mkubwa wa Kenya. Anasema ya kwamba miaka ya mwanzoni ya mwaka 2000 mama mmoja alijifungua mtoto. Mtoto yule asili yake ilikuwa ni Kijerumani pamoja na Kisiwani. Mashallah, tabarakallah, mtoto alikuwa ni mzuri sana. Mtoto alikuwa na afya nzuri sana, mashallah. Wazazi wake wakapendelea daktari awe anamfanyia matibabu nyumbani, kuhofia vijicho vya watu hospitalini huenda vikamsibu mtoto huyo. Basi majira ya saa 5 wakawa wamemwita daktari. Daktari alipofika, tamko la kwanza alilolisema baada ya kumtizama mtoto yule kwa jicho, alisema bila shaka toto hili ni zuri kweli kweli, toto hili linapendeza. Ndugu zangu watukufu, haikupita dhuhuri, mtoto yule akakata roho akawa amekufa. Kijicho ni kweli kabisa, sio kila anayekuona na mtoto anapenda. Ndugu zangu, tuwakinge watoto kwa dua. Bwana Mtume alikuwa akiwakinga wajukuu zake Hasan na Huseini kwa kusoma dua kuepusha vijicho vya watu. Watu wana macho mabaya, binadamu hatupendani. Kijicho kipo kweli na kijicho kinaua.